Hey, bwana Matonge.
Ah.
Mwaga maji, mwaga maji Kiswahili Swahili leo, mwaga maji Kiswahili Swahili.
Leo bwana Kiswahili sahihi. Leo hakuna kupindisha pindisha Kiswahili. Sasa bwana Matonge, kuna wakati tuliwahi kusema kuna wabunge walikuwa mabubu kule bungeni.
Nyoosha maneno. Ndio.
Nakumbuka gazeti moja liliandika hivi,
Ndio.
Ndio.
kuna wabunge fulani wao walikuwa
Mabubu.
Yaani hawachangii chochote.
mabubu. Tukasema hawachangii hata kupiga meza.
Yaani wapo tu. Hawapigi.
Hawapigi.
Yaani wao wapo tu.
Sasa mmoja ya wabunge ametoa maoni yake, kaka yetu Khalifa Salum Suleiman Mimina, yani mbunge wa jimbo la Tunguu kule Zanzibar, ambaye anamaliza muda wake.
Ndio.
Sasa yeye anasema wapo wabunge inawezekana kwa nia moja au nyingine, kwa mfano wale wanaotoka visiwani Zanzibar ambao wizara hizi kwa mfano zina uhusiano. Kuna wizara Zanzibar, kuna wizara ya maji, Jamhuri ya Muungano pia kuna wizara ya maji, kuna wizara zile ambazo zinaingia mpaka kuna muungano Zanzibar wanayo, huku muungano pia zipo. Sasa wala bunge anasema wengine bana, sisi matatizo yetu mengine yashapatiwa ufumbuzi kule,
Ndio.
kwa zile kero zile kwa sasa mtu anaona mimi kero yangu kule ishapatiwa ufumbuzi tayari, sina haja ya kupiga tena kelele huko.
Ah.
Sasa naye huyo mtu anatumbukia katika ile kundi, anaonekana labda wakati mwingine kama bubu.
Lakini hilo ni moja na mimi naamini vile vile hilo ni moja vile vile, sio kuongea ndo umahiri.
Si hiyo ni ndio.
Najua sio kama sababu unaongea sana bungeni basi wewe unafanya kazi sana, si kweli. Mwisho wa siku mbunge anawajibika kiutendaji zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo sio sifa sana kupiga piga makelele.
Ndio.
Kuna wabunge wanapiga makelele bungeni asubuhi mpaka jioni, lakini ukienda jimboni hamna kitu.
Ni kweli.
Ndio nasikia mtu ndio nasikia mtu anaitwa mbunge wa taifa.
Hamna kitu bwana, ni kweli.
Yaani wewe mbunge wa taifa, yaani wewe kila kitu unaongea wewe tu. Lakini ukija jimboni hamna kazi unafanya.